Wa Eldoret County ya Uasin Gishu. Mtazamaji, tumepata fursa ya kufanya mahojiano ya kwanza na ya kipekee na mmoja kati ya wawaniaji wanne wa urais, Bwana Waihiga Mwaure. Asante sana kwa kuwa nasi.
Nashukuru Zubeida kuja hapa na kusema machache, kwa sababu hakuna kitu kinasema kwamba mgombea uchaguzi hawezi ambia Wakenya tuweke amani.
Naam.
Ndio sababu tuko hapa.
Kabisa, na vile na naona umeandamana na mgombea mwenza wako Bi Ruth Mucheru Mutua. Asante sana.
Nimeshuhudia na KTN.
Naam, roho unasikiaje?
Kuja kuona roho, mimi nimetulia kwa kuwa Wakenya walijitokeza na wakapiga kura.
Naam.
Na ndiposa sisi tunakuja kuangalia shughuli vile inaendelea, lakini pia kuhimiza Wakenya wangoje IEBC ifanye kazi yake.
Na Bwana Waihiga, wewe binafsi umeridhika na shughuli zima mlipoingia pale katika ukumbi wa Bomas, mmeridhika na mchakato wenyewe jinsi ambavyo unaendeshwa?
Naam. Tumeridhika na ni watu wajulishe watazamaji ni ya kwamba hakuna kitu ambacho kinasema mgombea uchaguzi hawezi kuja kuangalia kunaendeleaje. Ile tu ambayo haiko katika sheria na taratibu ni kuja na wahuni na kulete rapture, lakini unaweza kuja tu. Sisi tulikuja officially, tukaeleza IEBC tuwapitia, na hata mmoja wao kamishna akatuonyesha kutoka pale juu. Wakenya waliona mahali American ambassador alikuwemo, tu kuingia kule chini kwa floor hiyo si haki na ukweli, mahali wanakagua, na tumejionea ya kwamba kazi inaendelea. Ya pili, tumehakikishiwa ya kwamba wanajaribu vilivyo vyote kuhakikisha ya kwamba hii process ya verification imekwisha. Na kwetu sisi tunashukuru pia KTN kwa kutupea hii fursa tuambie Wakenya kazi ya kumaliza uchaguzi tupate nambari hasa, yani kina nani wameshinda, inaendelea vizuri. Tumeona kwa macho, sio tu mambo ya social media, sisi tunagombea uchaguzi.
Naam, na unapotaja matokeo, kabla nirudi kwa Ruth, ndio tumeona mmepata matokeo kutoka maeneo tofauti nchini, Wakenya waliwapigia kura, lakini vile hali ilivyo, mtakubali kwamba mmeshindwa au unakubali kwamba umeshindwa na unawatakia heri wale ambao ulikuwa unashindana nao ama bado una matumaini kwamba mambo yatabadilika?
Kwanza ile ningependa kusema ni ya kwamba sisi katika chama changu cha Agano na mimi mwenyewe na mgombea mweza wangu ambaye anaweza jisemea, tunafurahi na tumefurahi kuona vile mambo yetu imeendelea. Hivi sisi tulifanya campaign kwa wiki tatu, karibu wiki tatu na nusu. Ka budget kama bilioni 2-3, za ile wengine wamechukua kwa mabilioni. Lakini Wakenya wakiangalia wameona vile tumeendelea kupaa kupaa. Na sisi tulisema tuko katika huu uchaguzi kama dhihirisho ya kwamba kila Mkenya anaweza kugombea kiti cha urais. Lakini sitaki kujibu kwa yote kwa sababu hawajakamilisha. Wakati watakuwa wakikamilisha, tuangalie mahali tutakuwa. Lile lingine umeuliza, sisi tukishindwa tutakubali na tutampea yule ambaye ameshinda, tutampongeza. Tutampongeza vile tu tungeambia IEBC niendelee vile inaendelea, icheck vizuri. Unajua sisi kwingine hatukuwa na maagents, na kama hatukuwa na maagents ndio sababu tunafurahia hili jambo la verifications, kwa sababu tumeona kufuatilia verifications tumeongezeka kwa kura. Tunafurahia hilo jambo. Naam.
Na kuna yule labda anatazama anasema, Bwana Waihiga, vile hali ilivyo hakuna chochote kitabadilika, si ukubali tu kwamba umeshindwa na labda utume ujumbe kwa wale waliokupigia kura au wafuasi wako.
Nafikiria ni kitabu kidogo, yawezekana sio sisi tutakuwa nambari moja.
Naam.
Tunaona kwa ukweli wa mambo kuna wale wawili wako mbele. Wacha tugojee tu tukifika pale mahali wakimaliza na our chief agent na wengine watuambie hii ndio nambari, basi sisi hatutakuwa na shinda. Hatutakuwa na shinda. Kile tu tungeongeza na kusema ni ya kwamba tungoje mpaka dakika ya mwisho. Sisi tunatazamia mbele sasa, na isitoshe hata ile serikali inaundwa tutawapongeza, wacha niseme hivyo kwa kifupi.
Na nitarudi kwako muda usio kwa mrefu. Bi Ruth, matokeo ambayo mmeyapokea kufikia sasa mlikuwa mkitarajia? Kwa sababu Bwana Waihiga amesema hamkuwa na mawakala, hamkuwa na agents, haswa kura ambazo mmezipokea kufikia sasa ni kitu ambacho mlikuwa mnatarajia?
Kwa kweli tukija kwa hiki kinyang'anyiro hatukuwa tunakuja kuwa namba 4. Tulikuwa tunakuja tukiwa na matarajio ya kuwa wa kwanza, kwa kuwa yale tumepata.
Kidogo tu nikukatiza kidogo tu, naona kuna matangazo zaidi yanatolewa ndani ya ukumbi wa Bomas, kisha tutarudi kwa mahojiano.
Yes.